Naam, karibu sana. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 13 za mwezi wa 6 2025. Naam, karibuni sana. Karibuni sana kote ambako mnakuwa mko nasikiliza haya matangazo. Ni kwamba mauaji ambayo yako yanapangiliwa dhidi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nafikiri tuliweza kusikia tu kidogo kwenye haya mambo, lakini hii mambo ni marefu sana, so tutakwenda kuyajadili ili kuweza kupata picture halisi ni nini ambacho kiko kinaendelea. Na pia wazalendo wameweza kuwakamata magaidi wa M23 huko Fizi, huku wakiwa wanawatumikisha wanawake pamoja na watoto kwa kutaka kuwapumbaza watu, ikiwa kama ni moja kati ya vizingizio. Pia na Uvira nako hivyo hivyo kumekamatika magaidi wa M23 ambao walijifanya kuvaa combat za kipolisi, huku wakijifanya kama ni polisi kutoka maeneo ya Minembwe. Kumbe ni magaidi wa M23, na utajua tu kwamba je, Minembwe kuna polisi ama hakunaga polisi na wamepitia njia gani? Yote hizo ni mbinu ambazo wako wanazitumia ili kujaribu kudestabilize jiji la Uvira. Haya mambo makubwa mawili tutakwenda kuyajadili wote kwa pamoja. Kwa hiyo tuungane kuanzia sasa hivi hadi pale ambapo nitakuja kukuambia chao chao, ndio? Usikose kushare pamoja na kusubscribe Baraka1 TV na kulike pia, na ni jambo la maana sana. Big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. King Sele, the only one king from USA, Ejide Kizenga Tembele, na mwana pia Dieudonné Butoto, na mwana Kiza Salum Mashaka Yamba, pia Biondo Kilamba Mawe, pia mwana mzee wa state ya Maine, wote hao wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeki da Feza Daletesia, kupitia Baraka1 TV. So karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Wakumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, niko na wasisitizeni haya mambo. Tusiwe tunakuwa na miemko wakati wa mambo yanatokea ndo tuchangie wazalendo. Unaona sisi gisi tuko tunafanya kile ambacho tuko tunakipata kwa muda mwafaka, tuko tunawazungukia wazalendo na kwenda kuachia. Hapa Resama mmeona interview na Makanaki, mmeona interview na Nguvu za Milima, mmeona interview na katibu wa Zelambuma, na zile zote ni fedha. Usione kwamba envelope iko vile, madolari ziko nakuwa mle ndani. Unaona dolari zinatuna vile, sio blagi. So kwa hiyo ni hivyo, inabidi sisi tuweze kujikaza. Tunafanya hivi kwa lengo la kuwakumbuka ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na tembelea pia Baraka1 TV channel 2. Yeah, tuko pia na channel 2 ambako nako pia utakuwa unakutana na baadhi ya matukio. Nafikiri tuna mambo mengi sana ya kujadili wote kwa pamoja. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa uko unafanya jambo la maana sana. So tuchangie hili swala kwa pamoja na tuanze na taarifa hizi. Kumbuka ni taarifa pamoja na maelezo. Tuanze na swala la mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yupo katika hatari kubwa. Yeah, sio yeye ndo wa kwanza ama sio watu ndo wa kwanza kutoa marevelation. Hata Jean Pierre Bemba pia alizungumzia hili. Matentative za mingi zishafanyika, majaribio mengi yamefanyika juu ya kutaka kumwangusha Felix, na yote ni kumwangusha ili kuweza kudestabilize nchi. Na katika haya mambo kuna watu wengi ambao wako involved kwa ajili ya kutaka kumwangusha Felix. Unaelewa? Hii swala liko very very serious ndugu zangu. Kuna watu ambao wakati tuko tunazungumza na tunawaambia mambo ambayo yako, wanachukulia kwamba ni mzaa. Unajua pale ambapo Felix yuko sasa hivi sio yeye, ila ni neema tu ya Mungu ndo mpaka ule mzee yuko na hema pale. Lakini mipango ambayo imefanywa kwa ajili yake ni mipango mingi na ambayo ndani yake ni ya kishetani kabisa. Yaani ushetani ndio unazagaa ndani yake.
Selon Jean-Pierre Bemba, watu ambao wako na plani ya kumwangusha Felix, kati yao kuna wazee wa makoti na wazee wa makanzu. Unajua nikisemaga wazee wa makoti na wazee wa makanzu tunaelewa hapa ni CENCO na ECC, Wakatoliki na walokole. Ushaelewa? Wale wana njama ya kumwangusha nani? Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Unajua kwa nini? Kuna vitu vingi sana ambavyo wao kwa wanahisi kama wamebaniwa hivi. Kwa mfano, Felix alikuja na mpango wa gratuité ya enseignement primaire, akakuja na santé universelle, akakuja ndani ya santé universelle kuna ile akakuja maternité gratuite kwa kina mama na haya mambo ni mambo ambayo serikali inaweza ikayarahisisha kwa urahisi. Tuchukulie gratuité ya enseignement, ile iko constitutionnel, katiba ndio inaruhusu kwamba watoto wa darasa la shule la msingi wasome bure, lakini utawala ambao ulikuwa upo, hilo swala halikufanyika. Sawa? Na Wakatoliki walikuwa wanafaidika sana maradufu kwa pesa za nini? Za walimu, za wanafunzi kulipa walimu. Sasa wakati serikali inakuja na kuanza kuweka yale mambo sawa, wao wanahisi kwamba yale mapato yao ambao walikuwa wanayapata kutoka kwa wanafunzi hawayapati tena, na ndio maana walianza ku instrumentaliser watu magrève hapa na hapa, kutia fujo. Kwa sababu gani? Ile programu ya enseignement ya gratuité ya enseignement iweze kufa. Sawa? Yaani kwamba unajikuta Kongo, kwa nini watu wako na wanaharibikiwa? Kwa sababu watu wako wana privilege kwanza maslahi yao wao kwanza, badala ya nchi. Hebu fikiria asilimia kubwa ya watoto ambao wamerudi shuleni sasa hivi kwa gratuité ni wengi kuliko ambao walikuwa wako wanasoma, lakini hii yote wao hawaoni. Kwa hiyo sasa CENCO inashirikiana na Joseph Kabila Kabange ambaye ni Hippolyte Kanambe, wanashirikiana naye kwa ajili ya kuiangusha serikali, na sio yeye tu, pia wanashirikiana pia na Moise Katumbi, na sio yeye tu, pia kuna wanasiasa wengi wakina Frank Diongo wengine, yaani kuna watu wengi ambao wanashirikiana. Lengo sio kwamba ni nini, wanataka nchi ipasuke vipande vipande. So ili kuweza kupata uhakika na kuelewa kile ambacho niko namaanisha hapa, nakupa uweze kusikiliza hii ambayo hatukumalizia.
Kabila se positionne comme le formateur de l'armée, l'entraîneur de cette armée, et qui les a conduits dans la guerre, qui cette armée oyo aza komona lelo eza bongo te. En langage militaire, j'ai parlé que cela est un code. Lequel code Kabila aza kobenga armée à un coup d'État, à une action plus musclée pour reprendre le pouvoir, puisque c'est l'armée qui a pris le pouvoir en 2001. Et c'est cette armée qui l'a permis, lui, de glisser comme président de la République. Armée, Rachidi, Eddy Kapend, dans une cas, à la forme rapidement. Et ça, que Kabila akufi, et couloir efungwami, ya abimi président, comme cheveux dans la soupe, contre toute attente. Et il fait appel à la même armée. Et nous rappelons, Kabila n'a jamais été produit d'une académie militaire avec une spécialité militaire bien définie. Ndenge yebanaka ba ranger, ba commando, ba ceci, l'armée, c'est toute une discipline. Eza kwa totanga la science. Okozala diplômé à tel, mais na kati ya diplôme, ba master ya ba domaine eza ebele. Il est reconnu, donc au côté na internet, on va vous dire, il est allé en stage de mise à niveau en Beijing, en Chine, pour 3 mois. Bakendaka na Shora, Asinda Fall, qui est batindi na FNEX. Les deux et trois messieurs qui ont fait cette formation, et plus tard, aye kotinda ye moko Djadjidja. Et les quatre qui ont fait cette formation, mais okokende na formation, oza déjà colonel. Omati colonel sans kokoma général. Soki sikoyo, tokamati rébellion bandi na octobre 96. 8 mois après, 17 mai 97. Soki 8 mois wana ya guerre nde formation ya Kabila. Okobanda 8 mois armée, okobanda 8 mois mati pe grade ya colonel. Et réellement, la formation approfondie, on peut en avoir fait en 9 mois, 6 mois pour certains domaines. Ceux qui ont se spécialisé que d'un seul cas. Et comment est-ce que tu arrives colonel venant de quelle armée? Les autres vont me dire non, De Rwandais, de l'armée rwandaise. Les autres me disent, non, bazalaki na maquis. Tout ce qui était au maquis avec Mzee Laurent Désiré Kabila, aboma mutu nyonso. Ata moko aza vivante. Le tout dernier magistrat oyo asiégea na dossier ya Mzee, c'est le professeur Munkutu. Asilisi ye. Il parle de l'armée. Il peut expliquer aux Congolais, le Congolais ont crié à Mamadou Ndala. Mamadou Ndala combattant les Rwandais, ses propres frères. Qui a tué Mamadou Ndala? Lequel des journalistes qui a pas piégé Mamadou Ndala n'a interview 2 semaines avant l'assassinat de Mamadou Ndala? Sylvie Bongo. Interview, bah, question et tout, comme tout était déjà préparé pour piège. Retournant, il a été abattu par un des hommes de son propre camp, Soda na ye moko, nde baboma Mamadou. Ce n'était pas la balle de l'ennemi. Il peut expliquer au Congolais oloba na armée, Bauma akufa ndenge nini. Ye azoloba na armée, akoki koexpliquer Mbuza Mabe akufa ndenge nini. Général Sylvain Bouki, vous passez dans le cimetière à Gomba, okuta tombe na ezala kote mbele. Bouki gérait les finances ya FARDC na état-major général. Akuti mbongo ekotaka mpo na armée, eza utilisé moins de un quart. Trois quarts ezongaka, on a fait dans ses comptes. Et tout le péché que Sylvain Bouki, naloba na TV ti, Sylvain Bouki a péché, c'est d'avoir demandé à Kabila pourquoi cet argent rentre. Les militaires manquent les rations, les militaires manquent de munitions et il y a des besoins permanents. La seule raison. J'ai vu Naruberwa, alela jour bazoloba Sylvain Bouki, azosim, aolela ya kolela, ya matoi te, caméra ezoleka ntango bakunde na Gombe. Tous ont pleuré, mais personne n'a osé le doigt pour parler de quelle manière Sylvain Bouki a été tué, pour demander les comptes. Il y a mbongo FARDC qu'on retournait à Kabila dans ses propres comptes. Il peut expliquer au swahiliphone là dont tu fais allusion comment professeur Samba Kaputo est mort. Korma Banza Mukala est mort. Il peut expliquer au swahiliphone dont tu l'appelles comment que l'homme ici qui l'ami de Kanga, c'est quoi encore le nom? Katumba Mwanke, le seul homme dans un avion, Oyo, crash salami et Bembezaka Mutumoko. Il peut expliquer de quelle manière Katumba Mwanke est mort. Le plus sanguinaire au milieu de l'armée pour appeler armée. Maintenant, Moussa futa biso $100 ndeko na ngai. Tant tolaka bakadogo.
Silisa.
Lelo armée ozobenga. Armée bakopesa $500, soda wana, l'as-tu donné pendant 18 ans? Ok, otiki capitaine akofutama 125 000 francs, veuve militaire 18 000 francs à rente.
Tukija kumalizia na swala la pili ambalo ni swala la wazalendo. Wazalendo wamewakamata magaidi wa M23 Fizi, wamewakamata magaidi wa M23 Uvira. Unajua hawa jamaa wako na mbinu ambazo wako wanazitumia, wanawatumikisha kina nani? Wanawatumikisha wake zao, wanawatumikisha pia watoto wao. Ina maana katika ile mizigo ambayo wako wanafungasha kwa wake zao, mle ndani wanakuwa wako na bunduki ambazo wanawake wanazibeba. Kisha tukija kuwakamata wale ambao wana zile silaha, wanaanza kulalamika kwamba tuko tunakamata, tuko tunapiga wanani? Raia na sio wao. Sasa je, raia ana haki ya kuwa na bunduki kinyume cha utaratibu? Raia pekee ambaye ana haki ya kuwa na bunduki Kongo sasa hivi ni mzalendo. Sasa yeye iko na bunduki, je, ni mzalendo? Ushaelewa? So unakuta hapo kwamba swali ni jibu ni kwamba hapana. Okay. Au kama mtu ambaye sio mzalendo anamiliki bunduki, hizo bunduki mnazibeba wapi? Mmezitoa wapi? Inakuwa ni shida. Unaona? Kwa hiyo katika haya yote unakuja kubaini kwamba hao watu sio watu wa kuaminika na sio watu wa kubeza. Zamani ndio tulikuwa tunawachukulia poa sana, lakini kwa sasa hivi tushawaelewa michezo yao yote. Kwa hiyo tunakwenda nao sambamba. Sawa? Tunacheza nao ligi moja. Na ndio maana kila wakati wakijaribu jaribio tunawakamata. Ukiachana na Fizi, Uvira kumekamatika pia magaidi wengine ambao walikuja kujifanya kuwa ni polisi.
Polisi kutoka Minembwe wakati Minembwe hakunaga polisi. Unaona, ile ratiba yao ya kusema kwamba tarehe 15 isifike, wao tayari wamekwisha kuchukua nini? Wamekwisha kuchukua Uvira. Ndio hii ajenda yao ambayo wako wanapiganisha, wa make sure kwamba wachukue Uvira kabla tarehe 15, na ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezi kutokea. Unaelewa? Kwa hiyo pia hapo Uvira tuliweza kuwakamata wengine. Tuliwakamata wengine ambao wanajifanya kwamba ni polisi, kumbe ni wale wale ambao walikuwa wanakuja ili kuweza kudestabilize Uvira. Tushakamata hapa zaidi ya mara tatu. Unaona? Zaidi ya mara tatu wanakamatwa, wanatiwa kwenye vyombo vya sheria. Na mwisho wa siku tena wengine wanakuja hivyo hivyo wanakamatwa. Ukiachana na hii pia Wazalendo, kuna jambo moja ambalo na raia wote wanatakiwa waweze kulisikiliza, na hili jambo ni muhimu sana. Sikiliza hii. Na maoni ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo kwa muda huu wa saa 6. Mengine tukutanane saa 9. Saa 9 tutazungumzia Kagame amelazwa. Ni mbinu za kukimbia kwenda kusaini mkataba tarehe 15. Na serikali ya Marekani imesema safari hii hakuna mzaa, ili aseme Rwanda gisi walinani walichelewa, Rwanda wakufanya Nairobi waliboikote, Rwanda wakaboikote. Hii ya Amerika lazima waende wasaini, na wanatakiwa waondoke RDF wote DRC. Na pia tutaongea ujio wa Bintou Keita ndani ya mji wa Goma, na alikuja na ujumbe gani Goma. So tukutane majira ya saa 9.